Ukae.
Asante sana. Hongera, una nyumba nzuri sana. Unaishi mwenyewe, hauna watoto?
Kwa sasa sina, ila sidhani kama hili ndio lililokuleta kuongea.
Usijali sana. Mambo yenyewe yanazungumzika, lakini hakuna ubaya wa aina yoyote unapofika sehemu ukawa na maswali kadhaa juu ya familia ile.
Nadhani siko tayari kuyazungumzia mambo hayo. Nataka kujua kilichokuleta.
Basi usiumize kichwa juu ya hayo, achana nayo. Kwanza sicho ambacho kimenileta pia, lakini bado katika yote na mimi pia na mambo mengi kadha wa kadha ya kufanya. Mama Judy, ninajua wazi kabisa unaenda kumuona Michael, lakini usijisumbue kujiuliza kwa maswali mengi kwamba mimi nimejuaje, kwa sababu tu nilikuona mwenyewe kwa macho yangu. Nilitaka kujua kwa nini ulienda pale.
Kwanza wewe ni nani na kwa nini unataka kujua habari za yule kijana?
Mimi ni rafiki yake Michael, lakini pia ni askari ninayejihusisha na upelelezi. Nataka kujua kwa nini Michael alivamiwa na kujeruhiwa. Na mara ya mwisho alikuwa akitokea kwenye nyumba fulani ambayo ni nyumba ya daktari. Inasemekana daktari huyo anahusishwa na matukio yanayomhusu Michael. Hivi imepelekea kutaka kujua ulienda kufanya nini pale kabla ya mimi kuanza kuweka nukta zangu kichwani kwangu tafadhali.
Nilienda pale kumtafuta mume wangu aliyeondoka nyumbani ghafla na simu zake zote zikawa hazipatikani. Nilipofika pale nilimuona Mary mtoto wa Nesi Helen akiingia wodini, nikavutiwa kujua sababu.
Okay. Kwa mantiki hiyo ukaamua kwenda kushuhudia sasa ni nani aliyekuwepo hapo, si ndio?
Ndiyo, nimefika pale nikaingia, nikamkuta kweli yule kijana amejeruhiwa baada ya kutoka kwangu akiwa na huyo huyo Mary, walikuja kumtafuta mume wangu.
Majudi, asante sana, umefanya vizuri kunielezea kinagaubaga. Na kwa sasa naona umefunguka vyema na picha naanza kuiona. Picha inajionyesha kabisa kwa wazi. Hebu jiulize, kutoweka kwa mumeo kumefuatana sana na tukio la kujeruhiwa kwa Michael, na cha kustahabisha kabisa hajaibiwa kitu chochote. Je, unahisi yote haya yametokea kwa bahati mbaya?
Na mimi nilihisi hilo, maana Nesi Helen amekuwa na ukaribu mkubwa sana na mume wangu siku za hivi karibuni, na sina imani na binti yake.
Hapana, binti hahusiki kabisa. Picha iko hivi, Mary hamjui kabisa babake, lakini kwa sababu tu ya kutaka kumkomoa mama yake, amemwonyesha daktari anayehusika na matukio yote ya Michael. Wakati yote haya yanaendelea, Mama Mary aligundua, akaamua kuwasiliana na mmeo ili aweze kutekeleza shambulizi lililofanyika.
Oh, ayo, mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Haya mambo yanachanganya akili zetu kwa kweli.
Lakini siku zote nikwambie, kila kitu kitabaki wazi na aliyehusika atajulikana tu.
Jamani, ngoja mimi niwahi nikaonane na huyu mtu.
Kuwa makini katika hili, hata kaka Michael pia alipotea katika kufuatilia jambo hili.
Sidhani kama Devi anaweza kuwa na nia ya kunidhuru, na mimi sitakubali nionane naye sehemu ambayo haina watu. Baadaye jamani, ngoja niwahi.
Na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuma.
Wewe daima, siku zote wasiwasi huwa ni akili. Ulichokiongea kinaweza kumtokea kweli. Sasa mimi nilikuwa na shauri ufuatane naye, maana wawili ni wale na mmoja ni yule.
Tena kweli, umeongea jambo la msingi.
Mpaka sasa sijajua watoto wamefikia wapi na maamuzi yao.
Watatujulisha tu. Japo mimi kiukweli kabisa sikuafiki kabisa jambo hili, ila imenibidi tu.
Acha wafanye wanachohisi kuwa ni sahihi kwao.
Okay. Ngoja nitoke kidogo. Kuna mtu nakwenda kuonana naye.
Mbona hukunipa taarifa kama una safari mida hii?
Haya mazungumzo yetu ndio yalosababisha nikakumbuka hilo. Tuonane baadaye.
Lydia, hebu subiri hapa.
Vipi tena?
Tumeshauriana tukakubaliana ni bora tuongozane pamoja kuliko uende peke yako likaja kutokea la kutokea kabaki tunajutia. Bora tuende pamoja tu.
Lakini si nimwambia Dave hawezi kunifanya chochote mimi.
Lydia, wasiwasi wa kuku aonapo mgeni ndio usalama wa shingo yake. Hem, twende tuongozane pamoja basi.
Kwa nini unaamini kwamba shambulio hilo limefanywa kwa ushirikiano wa mume wangu na Nesi Helen na sio Mary?
Wote hawa wawili wanayo siri kubwa juu ya mama yake Michael. Ndio maana mumewe ameamua kutoweka machoni pa watu.
Sasa kwa nini mwanawe aweze kuhatarisha uhuru wa mzazi wake?
Sababu nimekwambia, hataki kumtajia babake. Anachotaka ni kumkomoa na kumfanyia mambo ya kumuudhi, na hii imepelekea hata wale wavamizi kutomgusa kabisa, na ndio maana kafika hospitali bila hata ya PF3. Yote haya ni kwa sababu Nesi Helen anafahamika pale hospitali na ndugu zake mpaka sasa hivi tunavyozungumza hawajui chochote kilichotokea.
Kama shida ndio hiyo, na wewe ni askari mpelelezi, unashindwa nini kuwatia mbaroni?
Mama Judy, bado unaendelea kutafuta sababu ya msingi inayoleta ukaribu kati ya mumeo pamoja na Nesi Helen, na bado unaendelea kujiuliza maswali mengi juu ya maficho makubwa yaliyopo ya kutokumtajia babake ni nani.
Sioni kama kuna sababu ya kumjua baba yake na tukio alilolifanya. Mume wangu na Nesi Helen miaka mingi iliyopita.
Uhusiano upo mkubwa sana. Mama Judy, hebu jaribu kufikiri kwa kina. Haikuingia hata akilini kuona kwamba yawezekana mumeo ndiye baba yake halali wa Mary, na kwa sababu hiyo kunakuwa na ugumu mkubwa wa kumweleza Mary juu ya mahusiano yao, kwa sababu waliyafanya kwa siri sana.
Sasa naanza kuiona picha. Inawezekana kabisa uko sahihi, maana mahusiano yao yamekuwa ya miaka mingi, tofauti na hivi nilivyoanza kuatilia mashaka.
Wow, sasa umeanza kunielewa. Kwa hiyo hatuna nafasi ya kuharakisha jambo la kuwatia nguvuni wao, na tukifanya hivyo tutashindwa kabisa kuijua siri hiyo. Hivyo basi nikuombe, naomba uendelee kubaki hivi kama nilivyokueleza, na tutaweza kufuatilia kwa kina ili tuweze kuijua siri ambayo sisi hatuitambui. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hivi mbona hii safari imekuwa ya ghafla namna hii?
Ase, mimi natoka kidogo. Sitatumia muda mrefu, sasa hivi narudi.
Lakini kama kuna mambo yananipa wasiwasi hivi. Nimerudi nimekuta ghafla umebadilika.
Alafu tena ghafla unaondoka kwenda kuonana na mtu. Sijakuelewa bado.
Nikuhakikishia hakuna shida. Hakuna wasiwasi wote. Narudi muda si mrefu. Kuna mtu anaenda kuonana naye. Sawa mama. Usiwe na wasiwasi.
Ni sawa, lakini sasa mimi sikupenda iwe hivyo. Okay, we fanya hivyo sasa. Cha msingi ukumbuke tu kwamba tunahitaji kufanya kitu ambacho kimekamilika. Sawa? Oh, mwanangu mzuri, binti yangu Rinda, usingizi umekwisha.
Umeisha kabisa.
Sasa njoo ukae tusimuliane maneno mazuri mazuri.
Akina dada Lydia wameenda wapi?
Dada yako Lydia wametoka, nimewaagiza sehemu. Kwa sasa tumebaki hawa, mimi na wewe. Kwa hiyo njoo keti mwanangu, tusimuliane hadithi na mambo mengine mazuri mazuri. Sawa?
Halo,
Halo, Nurse Helen. Naomba sasa hivi tafadhali, sasa hivi tafuta usafiri wa gharama yoyote, utoke huko uje huku nilipo, nitakuelekeza mimi nitapokuwa.
mbona ghafla sana? Alafu muda umeenda na usafiri saizi ni wa shida.
No, fanya hivyo sasa hivi. Umeshaniambia vitu vikubwa sana. Usiweze kukaa huko, usiendelee kukaa huko mpaka sasa hivi utakuja kufanyisha mambo makubwa yalipuke.
Sawa, naweza nikaja, lakini sasa huyu mtoto nitamwagaje?
Wewe ni mama, huwezi kushindwa kumwaga Mary. Kama umeweza kutunza vitu vizito vya namna hii, huwezi kushindwa kumwaga mtoto ambao umemlea mwenyewe. Fanya haraka uje huku, nitakuelekeza nitapokuwa.
Haya, nitakuja.
Mwanangu, hebu niweke wazi, tukiwa wawili tu humu ndani, hasa ni kitu gani unachokitaka kwa huyo mama yako ni nini?
Baba, ukweli mpaka sasa hivi sijui. Ninachokitaka ni kumuona tu nimjue ni nani.
Nilitegemea kitendo cha yeye kukutelekeza kwangu kingeliweza kutosha kujua kuwa ni binadamu aina gani unayetegemea kukutana naye.
Baba, najua hilo na nakumbuka yote ulioniambia, ila lengo langu ni kumuona tu, basi itatosha.
Okay, nimekuelewa. Ikiwa hilo litakuwa ni jakamoyo la furaha ya moyo wako, nitakusaidia kujua alipo, japo sifahamu nitampata wapi.
Nitashukuru sana baba. Wewe ukishajua swala la kukutana naye niachie mimi, nitajua cha kufanya.
Huyu mtoto asiwe akawa anamtafuta mama yake kwa jambo baya.
Wewe vipi?
Dakika moja naomba tuzungumze kabla ya yote.
Vipi umenifuata mpaka nyumbani? Isiyo kuna mabadiliko yametokea. Na kama kuna mabadiliko, kaa kimya kabisa, usinieleze chochote.
Hapana, hakuna mabadiliko yoyote. Mimi ujio wangu hapa ndio nimekufuata ili twende wote, tuambatane wote. Maana haya mambo yanayoendelea tayari yameshafika kwenye vyombo vya sheria. Usije ukakamatwa ukawekwa ndani badala yake.
Sidhani kama unaweza kuwa na mawazo ya namna hiyo. Na hata kama una mawazo hayo, sioni kama kuna sababu za msingi za mimi na wewe kuambatana kwenda pamoja, kwa sababu hili jambo halituhusu.
Yaani kaka, kwa hilo haliwezekani. Mimi nahitaji tuambatane, mguu wangu mguu wako.
Dina, nisikize vizuri. Nimeshakwambia hili jambo niache nikakabiliane nalo mimi mwenyewe.
Kaka, kama una mambo yako binafsi, tafuta muda wako wa kuzungumza naye. Ila kwa hili siwezi kuruhusu uende mwenyewe. Tutaambatana mguu wangu mguu wako.
Hivi wewe unanielewa? Unanielewa au haunielewi? Yaani huelewi chochote, si ndio? Hivi kwa kuangalia hili jambo tunalolifanya, kuna sehemu hata moja ambayo tumevunja sheria?
Hapana.
Shida ni nini? Kiherehere gani mwanamke? Yaani hivi mimi kwenda wewe kinakushangaza nini? Au kuna kitu gani ambacho kinakufanya kwamba mimi nikienda kule naweza karibu jambo?
Kaka yangu, hivi wewe huumii? Unaona sina kaka mwingine zaidi yako. Ni wawili tu tumezaliwa. Kweli? Ni hivi, siwezi kukuacha uende peke yako. Haya mambo yameshafika pabaya kaka yangu. Siwezi. Ninakupenda sana kaka yangu. Please nielewe. Siwezi.
Unanipenda? Basi kama ni hivyo tu, twende. Twende.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana